Yo, what's up, what's up? It's your girl Tina TZ ndani ya Leo Reports. Na siku ya leo tunaangalia story ambazo zimetrendi kwenye social media. Wengi tunamjua Idris Sultan kama mshindi wa Big Brother mwaka 2014. Lakini amekuwa akifanya juhudi katika shughuli zake na mwaka huu umekuwa mwaka wa mafanikio kwake, kwani alifanya movie inayojulikana kwa jina la Kiumeni, lakini pamoja na hayo amefanikiwa kupata nafasi ya kucheza movie Hollywood, hatua ambayo aliisubiri kwa muda mrefu. Pia Idris aliweza kufanya kitu kikubwa sana kwa mwaka wa 2017. Alizindua viatu alivyovipa jina la Sultan by For Men na kupokelewa kwa nguvu kubwa na mashabiki wake. Na hayo ni baadhi ya mafanikio makubwa kwa mwaka huu wa 2017. Tunakutakia kila laheri kwa mwaka 2018, Idris Sultan. Msanii maarufu wa R&B and Pop Rihanna amesikitishwa na kifo cha binamu yake aliyepigwa risasi siku moja tu baada ya sherehe za Christmas. Kwa mujibu wa habari, binamu yake Rihanna aliyekuwa akijulikana kwa jina la Tavon Kaiseen Alleyne mwenye umri wa miaka 21 alipigwa risasi mara kadhaa wakati akirudi nyumbani siku ya Boxing Day. Aliyehusika na shambulizi hilo alikimbia mara tu baada ya kumshambulia kijana huyo kwa risasi. Rihanna pia aliposti picha kadhaa kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika, "Rest in peace cousin, can't believe it was just last night that I held you in my arms. Never thought that would be the last time I felt the warmth in your body. Love you always man." Alimalizia kwa #EndGunViolence. Sorry Rihanna kwa kumpoteza cousin wako. Rest in peace Tavon Kaiseen Alleyne. Story nyingine tulionayo hapa Leo Reports ni story kutoka nchini Nigeria, ambapo wasanii wakubwa nchini Nigeria Wizkid na Davido usiku wa kuamkia Disemba 25, 2017 wamewaacha midomo wazi mashabiki wao, ambapo tangu mwaka 2013 walikuwa wakiamini kuwa wawili hao wana tofauti kama sio bifu katika muziki. Disemba 24, 2017 walitumbuiza kwenye tamasha la Wizkid The Concert. Surprise hiyo iliamsha shangwe kwa mashabiki waliohudhuria kwenye tamasha hilo na kuondoa tetesi za muda mrefu kuwa wawili hao wanabifu. Nzuri zaidi ni kwamba hata wimbo ulioimbwa haukuwa wa Wizkid bali wimbo mpya wa Davido, Fear. Hii ni mara ya kwanza kwa mastaa hao kutumbuiza kwa pamoja nchini Nigeria tangu mwaka 2015. Aisee, mmefanya jambo zuri sana. Natumaini mashabiki wengi walitamani siku moja kuwaona mkiwa pamoja. Hivyo mfanye kazi sasa na mfikishe mbali muziki wenu wa Nigeria na Afrika kwa ujumla. Big up. Mwanamitindo Kalisa amesema kuvaa viatu vya kike kumemuingizia fedha nyingi sana kwa mwaka 2017. Down. Kalisa amesema moja ya vitu vilivyomuingizia fedha nyingi kwa mwaka 2017 ni kutangaza biashara ya viatu vya kike ambavyo alivivaa kabisa. Mwanzoni mwa Oktoba mwaka huu, Kalisa aliibua gumzo kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuonekana akiwa amevaa viatu hivyo. Akizungumza na baadhi ya media hapa nchini, amesema dili hilo limemuingizia thamani ya shilingi milioni 7 za Kitanzania. Ni moja ya dili iliyoniingizia hela nyingi kwa mwaka 2017. Mpaka sasa hivi imevunja rekodi. Sijawahi pata dili kama lile, hata matangazo niliyokuwa nafanya tofauti tofauti hayafiki kwenye ile amount niliyolipwa kwenye vile viatu, amesema Kalisa. Pia aliongeza kusema, siwezi kukataa mkwanja kwa kuhofia watu wataongea. Kitendo cha kuvaa viatu na kupiga navyo picha wala sio vibaya. Ingekuwa na zurura navyo mtaani hapo sawa. Waendelee tu kuongea, mimi naingiza mtonyo na sio viatu tu. Mtu yeyote atakayeweza dau langu la shilingi milioni 10, hata gauni nitavaa. Akiulizwa kuhusu familia yake ilimchukuliaje, alisema baada ya picha hizo kusambaa mitandaoni, familia yake ilichukia sana kiasi cha kumweka kitimoto kwenye WhatsApp group la familia, kitu ambacho kilimuumiza sana, ila ilifika muda wakamwelewa. Na hayo ndo mambo ya fashion. It's a girl Tina TZ, till next week. Kama umefurahishwa na story kutoka Leo Reports, unaweza kubonyeza kidude hapo kimeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazotoka kwenye Leo Reports. Tufollow pia kwenye kurasa zetu za Instagram, andika Leo Reports. Tufollow na tutakufollow back.